Okay, Mr. Tosh. Naam, tunakukaribisha katika chaneli yetu na tusingependa tuchukue muda mwingi kuzungumza sisi. Mtu ambaye leo anapaswa kuzungumza ni wewe, na labda ungetuambia hapa tulipo tuko wapi?
Hapa tulipo tupo maeneo ya Tandale, mtaa Pakacha au uwanja wa Fisi almaarufu.
Okay, sawa, tunashukuru. Sasa ningependa sasa utuambie kuanzia mwanzo kabisa kisa chako kinahusu nini, na utuambie tu labda kwa kirefu na usiache kitu, ili tuweze kupata kitu na sisi cha kujifunza na katika maisha, ukichukua kama mafunzo katika maisha. Najua wapo vijana wengi ambao wanakutazama muda huu na wao wanaokufuatilia pia, ambao pia wanapaswa kufahamu maisha jinsi yanavyokwenda. Okay, karibu nikupe nafasi hii utusimulie kuanzia mwanzo, utuelezee labda wewe kiasili ni mtu wa wapi na jina lako kama itakupendeza, na utuelezee hasa mkasa wako kwa ujumla. Okay, karibu. Tungependa kufahamu kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vitalis almaarufu naitwa Toshi Mawe. Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
E, mimi ni mzaliwa wa Dodoma mjini, hospitali ya General. Nimezaliwa Dodoma mjini pale, nimeishi kwa muda wa miaka kama 3. Baada ya kuishi pale, baba yangu akahamishwa kikazi kuletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam tulipofika, tulifikia sehemu moja kuitwa Ubungo Maji. Pale Ubungo Maji tumeishi kwa muda kama miaka 4 hivi kama sikosei. Baada ya kutoka pale ndo nikafika sehemu hii ambayo tupo sasa hivi naongea Tandale, uwanja wa Fisi. Hapa tulipofika nikawa naendelea masomo yangu ya primary. Nimesoma shule ya Tandale hapo, nimesoma hadi darasa la sita. Masomo yangu yakaanza kuyumba baada ya kujiingiza, kuna vikundi nilijiingiza vya kushake shake, yani madensa, nikawa na dance nini nini. One time usiku nikawa natoka naenda maklabu, nikirudi nimechoka, sometimes shule na bana boda siingii. Imeendaenda ika mwisho nikapata mchumba mmoja hapa hapa Tandale. Huyo mwanamke niliyompata mimi nilikuwa ni mtoto wa mjumbe. Huyo mtoto wa mjumbe upatikanaji wake hadi tukutane mimi na yeye ilikuwa ni shida, yani ni ngumu. Lakini kwa jinsi ya ujanja wangu na akili nyingi nilizokuwa nazo za mtaani, nilikuwa nampata kwa kutumia mbinu, yani nikifika pale kwake na narusha jiwe juu ya bati, ndio ishara yangu. Nilikuwa narusha jiwe juu ya bati, akisikia tu jiwe anajua kabisa baba huyo kaja, yani mchumba wangu huyo kafika. Anatoka chapu, tunakutana, tunaelekezana mazingira, tunafanya mambo yetu vizuri, anarudi nyumbani. Sasa imeendaenda mimi na yule binti, dakika za mwisho tukaja tukagombana. Kuna kisa tu kidogo, alinikuta na dada yangu aliotoka Dodoma, lakini yeye hakujua kama ni dada yangu. Mazingira tulikuwa tumekaa kahisi kama ni mtu wangu labda wa karibu, akaanzisha vurugu bila kujua, bila kutaka kunisikiliza mimi kumwelekeza, akaondoka kwa hasira yule binti.
Okay,
Sasa kwenye kumpata tena nikawa natumia zile ishara zangu, lakini bila kupata matumaini yote, mtu akawa toki. Natumia ishara zote ili nimpate, atoki. Dakika ya mwisho nikasema ngoja niachane naye, lakini kiukweli nilikuwa nampenda, nampenda tena sana.
okay,
Huku na huku nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Tom London. Huyo Tom London kiukweli alikuwa rafiki yangu toka tupo darasa la nne shule ya msingi. Huyo rafiki yangu akanipa ushauri, bwana, mwanamke mbona anakuchanganya kama vipi, wewe vuta bangi tu itakutuliza akili yako, lakini kikiwa kichwa kikavu kama hivi utamwaza kila siku, utajiumiza, mwisho wa siku utapata matatizo mengine makubwa.
okay,
Kiukweli, kwa kuwa ni rafiki yangu na ushauri mwingi tulikuwa tunashauriana, tunasikilizana, ikabidi nimsikilize. Kumbe kwenye kumsikiliza ushauri wake ndio nilikuwa nazidi kupotea, nikaanza kuvuta bangi huku na huku, na yule binti kusema ukweli wa Mungu, aliposikia mimi navuta bangi ndo akazidi kunichukia. Nimeenda hapo huku na huku, nikasema hebu ngoja niingie mazoezini, maana kuna marafiki zangu wengine walikuwa Wakirudi shuleni wanaingia gym, wanafanya mazoezi ya ngumi. Nikasema hebu ngoja nijichanganye ili nipunguze mawazo. Nikajichanganya kweli na mimi nikawa naingia gym, fanya mazoezi.
Yes.
Bahati nzuri mimi ni mtu mmoja mwenye bahati. Pale gym nilivyoingia kufanya mazoezi nikakubalika na kocha. Kocha alinikubali akanipa mimi uongozi, nikawa naenda kama kapteni pale. Pale gym nikawa naenda kama kapteni mazoezi, kocha asipokuwepo mimi ndo naongoza kile kikundi pale gym. Kweli kihisia nikawa nimehama kwa ule mwanamke. Mazoezi nikirudi nyumbani nimechoka hoi, napumzika na nini. Kweli ikapita miezi kadhaa. Baada ya miezi kadhaa ilipopita, nikawa nimeenda klabu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Kwenda klabu nacheza cheza mziki, nikakutana na msichana mmoja wa kuitwa Feti, anakaa Kinondoni, mtaa wa Wibu.
Okay. Sawa.
Wibu Street, yeah.
Wibu. Wibu Street.
Yeah. Yule msichana kusema ukweli, naye akatokea kunichanganya, nikajikuta narudi tena kwenye dimbwi ile la mapenzi. Kiukweli nilivyorudi kwenye dimbwi la mapenzi, yule msichana akawa amenichanganya sana. Nimeishi naye, nikaja nikakutana na mshikaji wangu mwingine, akaniambiaje, bwana sikiliza, first one ulichanganywa na ule msichana uka ueleweki, maisha yako akawa ovyo ovyo.
Yeah.
Sasa Mungu kakujalia umepata msichana mwingine huyo, ili atulie na ili uishi naye kwa muda mrefu, fanya mpango. Kuna kitu kimoja inaitwa cocktail.
Cocktail.
Ya cocktail ina maana ni madawa ya kulevya.
Ah.
Ya hiyo cocktail ukivuta
Hii ndio jina la mtaani au ni vipi?
Hiyo ndio hiyo cocktail, yani ni unga, jina la mtaani ni unga, ila cocktail ni jina ya kweli.
Sababu okay.
Ukiingia kwenye cocktail ukivuta, yule msichana utaishi naye hata kuchanganya wa ni na utakapokutana naye kimapenzi, naamini ndo atazidi kukolia na wewe. Jinsi alivyonielekeza mshikaji, nikaona kweli na mimi nahitaji niishi naye msichana ili akolee aishi na mimi vizuri, tusigombane.
Sawa sawa.
Ya kweli nikajikuta naingia kwenye madawa ya kulevya, yani kwenye cocktail, kaanza kuvuta cocktail, kuvuta cocktail
Unaweza ukakumbuka labda ilikuwa ni mwaka gani
hiyo
kipindi hicho unajiingiza kwenye masuala hayo ya cocktail?
ya, hiyo nakumbuka ilikuwa kama 2002, muda mrefu kidogo.
Okay.
Kweli nimeingia kwenye cocktail, nikawa navuta cocktail. Kweli nilikutana naye yule mwanamke kwenye tendo la ndoa. Mtu anaotumia cocktail huwa anachelewa kufika kileleni kiukweli.
Okay.
Basi yule msichana nikawa kama nimemchanganya kistaili hiyo, lakini bila kujua kama mimi mwenyewe najaribia.
Okay.
Nimekuja kujaribia vipi kwenye hiyo hiyo cocktail, kweli alichanganyikiwa, lakini nilikuwa nikikosa kuvuta nikiwa na host, naingia ndani namuibia hadi huyo msichana, maana yeye kiukweli alikuwa kajipanga, alikuwa ndani ana kila kitu.
Mm. Okay.
Ya, nikawa naingia ndani namwibia. Hapo ndo nilipoanza kujaribia tena kwa yule msichana, huku na huku akanivumilia. Dakika ya mwisho akanichoka, akaniambia ukweli, bwana, kutokana unanitia hasara, kutokana unanitia hasara, mimi na wewe naona iwe basi, yaani penzi letu mimi na wewe liwe mwisho mwisho.
Iwe mwisho. Ukawa umeharibu, si ndio?
Ya, nikawa nimeharibu hapo.
Okay.
Kweli huku na huku, kutoka nishaingia kwenye ile tatizo, maana ukiingia kwenye uvutaji wa unga kutoka kwake ni shughuli kweli. Nikawa nimeingia nikajikuta sasa naingia mtaani. Kule mtaani nilipoingia ndo nilipopata jina hilo la kuitwa Toshi Mawe.
Toshi Mawe.
Jina hilo lilikuja nilipoanza kuingia mtaani. Hapo wizi wa nyumbani tena ukawa umekwisha, ikabidi sasa niingie mtaani ili nipate vitu zaidi. Umeona bwana.
Okay.
Kuingia mtaani nikawa naiba sometime naingia kwenye maduka navizia mtu kalala labda, au one time mtu kaingia chooni duka lake kaliacha wazi, naingia naiba hapa simu, vocha, nini, hiyo tunaita kishando.
Tuendelee. Okay.
Ya kweli naingia naiba na kila kitu.
Na kwa kipindi chote hicho ulikuwa ukiishi wapi? Basi mpaka hapo kweli umeacha. Kama ni miaka 3 maana yake umeacha. Na sisi tunakutia moyo uendelee, ukaze hivyo hivyo, uendelee kupambana na maisha, kutafuta riziki yako kwa njia halali, lakini never come back kwenye madawa ya kulevya.
Nimeacha, nashukuru. Kwa kweli kabisa.
Hiyo tunakuombea isije ikajirudia.
Amina, nashukuru.
Historia ngumu kabisa hiyo uliopitia.
Amina, nashukuru. Naamini kwa uwezo wa Mungu haiwezi kajirudia. Haiwezi.
Yes. Labda kwa kipindi hiki chote ambacho umekuwa ukiishi sasa mazingira haya, serikali ya mtaa ni ile ile, na labda unaweza ukatuambia labda sasa mwenyekiti na uongozi uliopo na labda na tuseme ndio ulinzi shirikishi kwa kipindi hiki sasa, wao wanajisikiaje baada ya kuona labda wewe umeachana na yale matukio na mpaka saizi labda wao imekuwa fahari kiasi gani kuona wewe umebadilika na sasa wewe tena umekuwa njia ya kuwaelimisha na wengine kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanasumbua Manzese hii.
Kiukweli kwanza serikali yangu ya mtaa inajisikia fahari kuwa na mtu kama mimi, wala kuna muda mwingine hadi shughuli zingine za kijamii wananifuata kutokana mimi mwenyewe ndio nipo hapa uwanjani kabisa, kuna kuwaga na mapromo nini vitu vingi, wanakuja wananishirikisha kwa sababu wananiona kijana sasa hivi katulia, hataki mambo ya ajabu. Ili nisirudi kwenye mambo ya ajabu, inabidi wanishughulishe kwenye shughuli zao za kijamii ili mambo yaende.
Sawa sawa. Na labda kwenye yale makundi labda unayasema mlikuwa vijana wangapi? Wanne?
Wanne.
Kwa nimesema wawili wamefariki,
Yaani kiujumla tulikuwa watano.
Watano.
Wawili wamefariki, tumebaki watatu. Tupo watatu tuliobaki.
Wawili wamefariki, baki watatu.
Watatu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa ndo kama mkubwa wao kwenye kundi.
Yaani wewe ndio ulikuwa kiongozi,
Ndio top pale. Kwa hiyo nimebaki watatu, wawili wamefariki.
Na bado wanajishughulisha na hizo mambo.
Yaani hao wengine wabaki, hao wengine wapo, wengine huko Muhimbili, mwingine huko, wote kiujumla wapo Methadone. Na wenzangu bado hawajamaliza hadi leo hii ninavyoongea, bado wapo kwenye dawa.
Okay, na wao tunaamini basi watabadilika kwa sababu tayari wameshaingizwa kwenye mfumo wa dozi, si ndio?
Ndio.
Mfumo wa matibabu. Kwa hiyo na wao pia one day watarudi katika hali ya kawaida na mapambano mengine ya kimaisha yataendelea.
Sahihi kabisa.
Tunakushukuru mpenzi mtazamaji, nadhani stori hii umeenjoy kuisikiliza, japokuwa msimuliaji pia naye ametusimulia katika namna ya kufurahisha na kuburudika, lakini pia ndani yake kuna mafunzo ambayo tumeweza kuyapata. Na labda kwa niaba ya wasikilizaji tena nipende kujua kwa sasa labda umejishughulisha na nini, na labda mishemishe za hapa mjini unaishi vipi na vitu kama hivyo. Huenda viewers nao wanapenda kufahamu hicho kitu. Mapambano yako ni yapi katika siku hizi za maisha yako ya kawaida kila siku?
Ya, kwa sasa mimi najishughulisha na shughuli za biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo.
Nafanya biashara hapo Manzese, nauza uza mabegi nini, ndio shughuli zangu sasa hivi.
Ah, unauza?
Ya, mabegi ya mtumba ya dukani.
Ah, basi sawa, tunashukuru.
Ya,
Na mpenzi mtazamaji, na labda kama una jambo lolote sasa la kulisema kwa jamii ya watu ambao wanakutazama, labda kuna kitu unahisi ukizungumze hapa mwishoni, na labda tukupe nafasi hiyo, labda uongee chochote ambacho ungeweza kusema ili kuipelekea jamii kama ujumbe wako wa mwisho tunapoelekea kufunga kipindi chetu.
Ya, mimi nilikuwa natoa ushauri hasa kwa vijana, msikate tamaa ya maisha. Jitahidini, kama kuna vitu vibaya, jitahidini mwache, mpambane ili maisha yaendelee. Kuna maisha baada ya maisha. Pambaneni vijana, msikate tamaa ya maisha. Hicho ndio nilichokuwa nataka kusema.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena na mara ya mwisho ninakukaribisha katika uwanja wa comment hapo chini. Kama una swali, kama una jambo lolote, una maoni ya kumwambia mwenzetu, una jambo lolote la kuuliza, na unaweza ukashusha hapo comment yako chini, na kwa wakati mwingine tunaweza tukamtafuta akaweza kutujibia hayo maswali endapo kutakuwa kuna haja ya kuyajibu. Karibu.